Mtuambie nyinyi wakina nani? Kama mmelipwa na Ruto mseme. Nyinyi mwende huko, mwende nchi zingine. Sisi Kenya hatuna leader. Sisi ni tribeless, leaderless and revolution. Kwanza umetuita criminals alafu unatuambia hapa tukuje tuongee. Unadhani hatukujui?
Our sons and daughters.
Hawa wenye wameabductiwa tunawataka. Tunataka warudi wote. Tugonyere.
Haya, mwingine.
Ladies, ladies, ladies. Naitwa Alice na Ruto hufanyi poa. Yeye akikuja kuomba kura alisema atapatia tu kazi. Kazi yake ni kukula pesa na kutravel kwa mainchi ama kuja kutusaidia. Yeye ana travel na familia huko Amerika, sisi wenyewe tunatembea kwa miguu, hata tujaienda na ndege.
Yo, ni aje Gen Z manze. Much more love appreciated so much kushare mavideo zangu kila mahali. Na message is very clear, imefika kote Kenya na nchi za nje. But again, Gen Z, mimi kuna kitu inaniuma na mimi hufeel vibaya sana nikifail pahali ama nikisema ukweli na ukweli fuatiliwi. Niko sure ma Gen Z wengi wenye mliniona kwa maandamano na nikaambia fiata na tukaendelea ku stream videos, kuna vitu zingine mliona zikifanyika. Sasa mmefanya kazi nzuri kureveal hawa ma police officers. Okay? Mmefanya vizuri kuwa reveal wenye wameua mavijana kwa streets. Innocent young man amebeba maji kwa chupa, maji kwa chupa. Amebeba placard, si eti akona mawe, akona nini. Polisi anachukua bunduki, anaitan na anashoot, anaingia kwa gari. Ye ni stero. Mmereveal, mmewapata, mmepata mpaka watoto wao kina mama zao. Hiyo njia ya kutaka kuattack watoi na bibi zao, mimi nasema no. Lakini niko na kitu moja. Kesi ya Chira, Brian Chira, nilishindwa kwa sababu it was a one man against so many, so many wenye wanajua kitu alifanyia ule kijana. My youth man, mimi nataka kuwapatia challenge before anything else is discussed. Kwanza nimefurahia sana venye mna visit mahome za hawa makora. Mimi nafurahia. By the way, I am not sympathizing with any person that is called a leader in this country. No, I will never. I will never. Hiyo mambo ya kupatia watu over the counter wakati wa voting, that is the only time you come through. Hiyo wakati msimami na watu, vijana nyi fanyeni tu venye mtafanya. But I want to, this one now I'm inciting you, Gen Z. Rudini maandamano. Rudini maandamano for one reason. You have the police officers, the ones that shot and killed young men and even children. Can we ask the state to take serious action? Hiyo mambo ya kusema we are looking into this. Hey, Kenya watu, yani imekuwa tu looking into this so much. You look into this, yeah, for so long. Tuliambiwa tuachane na story ya Chira at it is being looked into. Bro, up to date. Now we are going to the second month since DCI wachukua officially, Wakaruri, they are still looking into. We have no problem, tutangoja hata miaka 10. But Gen Z mimi nawapatia challenge. It's not just about lighting candles on 30th. It is about calling the state. Can it take full responsibility of the actions of their workers on duty using weapons, uniforms, and assets of the government to kill civilians? Hey, Gen Z, how do you kill young men who are supposed to replace tomorrow? Whether you steal, you don't, whether you are good, you are bad, you will get old. Automatically, Gen Z are supposed to replace the Kenyan people. That is how we ensure Kenya is in existence. So when you kill these young men, you shoot them in the streets, you global them, you paralyze them. This is what I'm asking you, Gen Z. Msitulie. Na kuna hawa wakora, wacheni niwekee hawa wakora hawa. Ati sijui youth leader. Huyu jamaa mnaona mweupe, huyo jamaa mweupe huyo. Huyu jamaa yeye ndiye anatembeaga na kale ka kijana kanajifanyanga sijui kanajiita States. Kanadanganyanga watu kanafanya sijui Bitcoin, oh ndiye yako kanafanya forex, oh kanajifanya sasa kanafanya nini ingine? Kanajifanya kanafanya sijui online writing. Hawa ni wakora na ni wezi. Kitu yenye hao do ni kungojea the so called leaders watokee mahali waende wapigwe mapicha wakijifinya finya kwa site ndio waonekane ni part of it. But in real sense, Huyu kijana ni mkora huyu. These are not leaders. We do not know youth gani. Hii ni mikora and we do not need any leader. Gen Z, you remain that way. We don't need leaders. Mwende mkisema hivyo. We do not need leaders. You are representatives of yourselves. Ask the government. You need to see these police officers, all of them, aligned in courts. Si kulikuwa na maofisa wengine ya pale? Mbona hawa hawakuua? Mbona wako wanapiga piga? Ni specific officers wako na power sana. Mimi nikivaa nguo za home na kofia manze, mimi na kofia tu bro, huwezi niambia. Huyu ni mtu anaweza enda hata uwe bibi yake na mtoto wake. Because sasa kama unaua mtu mwenye amebeba chupa ya maji, si eti ya kugonga glass. Gen Z challenge kwenyu. Pigeni kelele kama ni kwa streets, mrudi sasa vibaya, not 1 million, 2 million. Hao mapolisi wakuwa arraigned in courts na wafungwe. KDF waliachiliwa. Ni nani KDF amepiga huko nje akavunja? And we know they are worse than police officers. They were walking and marching with you, laughing around as if they were taking you for a dowry. Why would these few police officers have this mandate? Na hawa pia wenye walikuwa wanakuja na manini hivi. Pia hao, ask this government to summon them. We cannot have state machineries against civilians. Civilians, your own taxpayers, you are killing your taxpayers. Ati kuna mapolisi wazito. Ai, fuane. Gen Z, nilishindwa kesi ya Brian Chira sababu nimekuwa nikiwork solo. I've tried to reach out to the family, calling them on board. Nimekuwa nikiwork solo. Okay? Mimi nataka niwaambie hivi. Mko wengi and numbers never lie. Please, kindly forget about this stupid hizi vitu za ma makeup za TikTok. But kindly, can you assure me that you're going to march forward? You're going to go that direction. You're going to go this direction, whether it is this direction or this direction. All of you asking for one thing first. To get away of the finance bill. Now we want these officers brought to book as to why would they kill innocent civilians with no weapons, not attacking them. Surprise me. There is no candlelighting. Hamtakuwa mnazika tu kwa madamu za watu. Watu wanauawa huko nje. Niliwaambia maisha ni spiritual. There are people who are celebrating the death of these young men. Let the government do what is necessary. Our president was asked, will he cater for anything? Hatujaona any government representative visiting any family ya hawa vijana wameuawa. Hatujaona mipango yote ama mikakati yote imewekwa in place. Oh, 2 million will be taken. 2 million kwanza pesa kidogo. 5 million will be taken to that boy who was killed at parliament and that one. Na waseme namba za ukweli. It is not 6 people. There are many. It is not 6 people. They cater for that. Mnataka kuonyesha goodwill. Cater for this death. Bring these police officers and let them serve as an example to any other, what do you call that? Crooked officer. We are very good officers, very many. In fact, they were advising. They were advising. Wanaongelesha mavijana, we niache bana bro. Usini provoke, songa huko. Cheki, fanya hivi, we pita huko, lakini songa huko. Wachana. And I was like, aya, kumbe kuna watu wenye wanakuanga na akili huko. Hey, hey. And many of them did their job and went back, not hurting anyone, not, I don't know, not beating up anyone. And they did their job. Lakini we mwenye umeua, can they be brought to book? We see them. Mnajua mimi mambo ya kusema mnataka kwenda ku attack mtoto wa ofisa, mnataka mtoto wake afeel, mnataka bibi yake afeel. No. You came to the field, you found me, and you shot me. You are the problem, not the kid, not the wife. You officer, you are the problem. And let them face the full force of the law. Before that, kama hakuna kitu kama inafanyika, Gen Z, mjue mnachezwa. Mjue mnachezwa. Na hata hiyo mambo yenye president anasema hivi, huyu ni dume, anaitwa sijui dume kiwili, wanaitwa kwa dume kiwili ama ni dume kiwili sijui. Anasema hii hakuna kitu inafanyika. We have so much learned about the lies and the parading of these caricatures who are just like clowns. They are all clowns. When the president says, yay! Did you see how stupid they are?
The president is rejecting the bill that they have passed and they're clapping their hands. And you call them Mheshimiwa. You do not know English. You don't know Kiswahili. What do you know? Who are you representing? You even don't know what you passed and you're clapping because it has been rejected. Does it even make sense? Gen Z, surprise me. Get these people to book. Go back march for the sake of their lives. If they have to take more, then let them take more. But these people need to be brought to the book so that the next demonstrations, we can be sure you will be safe, protected, and people's property protected, not you being killed.